Ndio. Ngoja nikusomee haraka kidogo. Haleluya. Danieli sura ya 2 mstari wa 44 unasema hivi. Jamani, hii Biblia kwa simu ni tafsiri ya kisasa, inafanana sana na toleo hili. Ehe, inafanana mno na toleo hili, lakini kuna Biblia pia ziko zingine zile ambazo ni tofauti kidogo, ukisoma utakuta inapishana. Kwa asilimia kubwa Biblia kwenye simu inafanana mno na toleo hili. Sasa Danieli sura ya 2 mstari wa 44 inazungumza namna hii: na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. Narudia, katika siku za ufalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele, nao utasimama milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kuna ufalme utasimama. Ufalme huo ni upi? Ndio huu ufalme ninaozungumza leo, kwamba kuna ufalme utasimama, utavunja vunja vipande falme zote. Haleluya! Kwa hiyo ukitaka eneo lako likombolewe, unaona kuna ufalme mwingine unaotawala, alika uwepo wa Mungu, alika ufalme wa Mungu uweze kutawala kwenye hilo eneo. Haleluya! Na hapa ninatamani sasa tutajifunza namna ya kupanda ufalme wa Mungu na kuujenga kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yetu, ili kama kuna falme zingine ambazo zimejengeka, kwa sababu huwezi kufanikiwa kwenye eneo ambalo sio himaya yenu, huwezi kufanikiwa kama hilo eneo linatawaliwa na mfumo wa giza, kama hilo eneo kuna ufalme unaotawala hapo, nataka nikuhakikishie mtoto wa Mungu, hautafanikiwa. Haleluya! Kama ile eneo tutakuwa tukisugua benchi, tunaomba tunaomba, lakini mfalme anayetawala na ufalme unaotawala kwenye hii madhabahu, kwenye ulimwengu wa roho, inawezekana hatuoni wala hatujui kama huo ufalme upo, ndio wenye nguvu. Nataka nikwambie, hata tupige maombi kiasi gani, hapo hakuna. Lazima tubadilishe ufalme. Haleluya! Kwa sababu gani? Iko hivi, fikiri wewe ni Mtanzania alafu unaenda Kenya, unaleta ajenda za Tanzania Kenya, nani anayekusikiliza? Kuna mtu ambaye atakuelewa? Hakuna anayekuelewa. Kwa hiyo lazima uweke ajenda kwenye mahali ambapo ni ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ufalme wa Mungu unazo nguvu zote. Na nikwambie, ufalme wa Mungu ukishuka, Mungu anasema hivi, ufalme wa Mungu ni kama vile punje ya haradali, si ndio? Ukipanda, anasema unaweza ukapanda, inaweza ikaanza taratibu, unakuwa na unaweza ukakua na ukakua na ukakua zaidi. Haleluya! Tunaweza tukaamua kuanza taratibu kupanda. Haleluya! Tutaona sasa hivi ninaongea, mwingine inawezekana hujanielewa bado namna gani tunaenda kupanda. Unajiuliza mchungaji anazungumza kitu gani? Tunawezaje kupanda ufalme wa Mungu? Takufundisha taratibu, kwa sababu hata na mimi Mungu pia alinifundisha na nimeanza kufanya mazoezi ya kuhakikisha ninajenga ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kuna mahali ambapo inawezekana utakuwa umechoka, lakini si uko kwenye ufalme, si ndio? Kwenye ufalme ukikaa, sikiliza, ukikaa kwenye nafasi yako kwenye ufalme, hata kama umechoka, kuna mwingine atafanya kwa niaba yako. Unanielewa ninachosema? Alafu kwenye ufalme wa Mungu, sikiliza, ni kitu cha ajabu sana na ni maisha mazuri sana kuwa ndani ya ufalme wa Mungu. Haleluya! Ngoja niwaambie, naweza nikakaa hapa nikatuma ajenda kwenye ufalme wa Mungu, kama Mungu, ninahitaji wana maombi wanisaidie hapa kuomba kuhusiana na ajenda 1, 2, 3. Alafu Mungu alivyo wa ajabu, ajenda ile ile, kuna siku moja ananipigia mama mmoja, Yule mama wala sikumwambia kwamba niombee juu ya jambo fulani, lakini nimeituma kwenye ufalme wa Mungu. Unanielewa ninachosema? Muda mwingine sio lazima nijieleze sana, niseme sana. Ukianza kuelewa maana ya ufalme wa Mungu, nilipoongea tu namna hiyo kwenye ufalme wa Mungu, sikiliza, ajenda ilifika kwenye ulimwengu wa roho. Ilipofika, yule mama akasema, I see mchungaji, Mungu ameniambia ninatakiwa nikubebe kwenye 1, 2, 3. Nikasema asante Yesu, hii ndio raha ya ufalme. Anasema hivi sasa ni siku ya tatu niko nafunga kwa ajili yako kuhusiana na ajenda kama hii. Nikasema hiki ndicho ninachokifahamu kuhusiana na ufalme wa Mungu. Haleluya. Kuna mahali unaweza kawa umechoka, mtumishi wa Bwana. Sisi kwenye ufalme wa Mungu tunabebana. Hivyo nanielewa. Tunafanya kama timu. Haleluya. Inawezekana kabisa kuna mtu mwingine yuko kuomba, yuko China. Sikiliza, unaposema kuhusiana na ufalme wa Mungu kuna kitu kinakonektiwa. Inawezekana kabisa anajua na ajenda inaweza kapelekwa kwamba kuna mtoto wa Mungu amevamiwa saa hii, anahitaji msaada. Unafikiri malaika wanatulia wanaposikia kuhusiana na tangazo la namna hiyo kwenye ulimwengu wa roho? Hey. Haleluya. Sasa shida ni kwamba unajijua kwamba wewe ni wa ufalme wa Mungu. Na nikwambie kitu kimoja, Biblia inasema hivi, mliyembeba ni mkubwa kuliko waliye naye duniani. Maana yake ufalme tulio nao, mfalme tuliye naye ni mkuu kuliko wao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali pengine ukikaa mtoto wa Mungu unaogopa ogopa. Sikiliza, unaogopa hata wachawi kwa sababu gani? Hujajua tu wewe ni mtu wa aina gani na umebeba kitu cha aina gani. Ungejua kuna mahali pengine ungeacha kuvibrate, ungeacha kuogopa. Haleluya. Unanielewa ninachosema? Niwaambie, ukikaa kwenye ufalme wa Mungu, jihakikishie kwamba wanadamu hawatakuelewa haraka, kwa sababu hii unazungumza ajenda ambazo wao wenyewe wako kwenye mifumo yao ya kawaida. Haleluya, haleluya. Asante sana. Sasa ngoja tuombe kwa ajili ya hawa watoto ili waweze kwenda shule mara moja, wawahi. Haleluya. Karibu hapa mbele tuweze kuomba, tutamke kitu, tamka kitu kwa ajili yao mara moja. Hawa ni watoto ambao kwa kweli, angalieni tu hapa, sogea tu hapa, heka hapa, ndio. Hebu tuombe kwa ajili yao dakika moja. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya rehema zako juu ya watoto wetu hawa ambao Mungu katika jina la Yesu umewapa msukumo, wameweza kufika kwenye hii ibada. Mungu uliye hai, saa hii wanaenda shuleni, tunaomba ulinzi wako, tunaomba damu ya Yesu iwafunike wanapokuwepo shuleni. Mungu ukawatunze katika jina la Yesu. Tunawafunika hawa watoto kwa baraka zako na nguvu zako. Mungu uliye hai, kwa wigo wa moto ukawazingire kila mapepo, nguvu za giza, wachawi wasifanye fujo juu ya hawa watoto wanapokuwepo shuleni. Mungu, wachawi wasipate nafasi ya kuharibu akili zao wala kuchukua akili zao. Tunawazingira kwa damu ya Yesu. Wigo wa Roho Mtakatifu ukae juu yao na neema ya Kristo iende nao katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, hatutaacha kuomba kwa ajili yao. Tunaachilia mbegu ya kimungu na ufalme wa kimungu uanze kumea juu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa ajili yao. Mungu kawape kibali hata kwa walimu wao. Neema ya Yesu iwatangulie katika jina la Yesu, amen. Barikiwe sana, barikiwe sana. Asante, masomo mema. Amen. Barikiwe sana, asante sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watoto wao wawe huru, hata wakisema wanaenda waendelee. Haleluya. Sasa sisi turudi darasani. Unajua wachawi wanajiringia sana ufalme wao. Unajua eh? Mchawi anajiringia nguvu yake eh? Unaweza kumwambia kitu analinga kwa sababu anajua. Unajua, unaweza kuwa unabishana na mtu, unaongea naye hivi, unafikiri ni mtu wa kawaida, kumbe yeye ni mtu wa ufalme wa giza. Unapoongea naye namna hii, anakuwa na ujasiri, anajua si anapo pakwenda kukuangushia, anajua tu anapo akakitoka hapo kanaenda kwenye madhabahu yake, kanajua kabisa kanaweza kakaenda kakakuloga, na kanajua kabisa kataharibu mambo yako, kana kuacha unaongea, unakuta na kenyeka na matambo kweli kweli, kumbe kenzio kanalingia ufalme wa giza, alafu wewe huna imani, wewe haupo katika ufalme wa Mungu, na kweli kanakutikisa. So naelewa ninachosema. Lakini mpendwa, ukikaa vizuri, ufalme ulio nao, hii ni namba nyingine. Angalia, Malaika tu akishuka, malaika mmoja wa vita tu, mmoja tu, yaani mmoja akishuka, akasema ameshuka sasa kamanda kuja kukupigania tu, moja tu, jembe moja. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninaita majembe, jembe moja likashuka, moja tu. Sijui tu vikao, sijui tu wachawi, sijui tulikaa mkoa wa Mbeya, sisi tunajiita wenyewe, sijui tu wachawi twa Jakaranda. Anatuchafua dakika sifuri, hakuna anayesimama, hakuna anayesimama, na wanafahamu na wanajua shughuli, hao ni malaika. Haya, vipi Roho Mtakatifu? Kama Roho Mtakatifu sasa aseme yeye na nguvu yake ashughulike, Yesu mwenyewe ashughulike, Mungu mwenyewe ashughulike. Haya, ameshuka huyo ni malaika mmoja. Vipi wakishuka majeshi? Unajua alikuwa ni Elia yule, alikuwa ni Elisha, sivyo? Akamwambia yule mfanyakazi wake, akamwambia hivi kwamba hivi, unajua yule pale akaona majeshi yamewazingira, yanakuja kuwavamia, majeshi ya kimwili ya ufalme wa mwilini kabisa. Alipoona yamekuja ya kutosha, yameinuka, yanawazingira, yanataka kuwaumiza, kuwaharibu. Sababu mtumishi wa Mungu alisimama kwenye nafasi yake kwenye ile nchi, lakini wafalme walikuwa hawako tayari, wakatuma majeshi, ikiwezekana wammalize. Akamwambia wewe hujajua ni watu gani ambao wako upande wetu wanaotupigania. Akasema Mungu, naomba ufungue macho ya huyu bwana. Sio alionaje? Aliona mijitu imeshiba kuliko wao. Moja tu linatosha, hata likizama kofi namna hii linamaliza jeshi, hata watu 100 na watu hata 1000. Mtu mmoja tu, malaika mmoja tu. Aliona watu, kumbe tuna jeshi lenye nguvu zaidi. Hivi hapo ulipokaa, anajua kwamba umekaa na malaika wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Nikwambie, kuna mahali pia kuna hofu hofu, utaiondoa. Watoto wa Mungu tumekuwa tunaishi kwa hofu sana, kwa sababu hujui kitu unachokitumikia. Yaani unafahamu zaidi kuhusiana na ufalme wa giza. Yaani kuna mtu leo amekaa kanisani anaogopa uchawi kuliko hata Mungu. Hivi unafahamu wewe kuhusiana na mamlaka ya kimungu? Unaogopa majini, unaogopa mapepo, lakini hujajua malaika jinsi walivyo na hasira. Hujafahamu uwezo wa malaika jinsi walivyokuwa wakali. Na ndio maana muda mwingine watu wanatuchukulia na sisi watumishi wa Mungu ni kama kitu cha kawaida. Kwa sababu gani? Hawaelewi kuhusiana na mamlaka ya kimungu. Wangekuwa wanajua, wasingecheza na watu wanaojua watu wa ufalme wa Mungu. Hivi nanielewa ninachosema? Fikiri pale unaita ukasema Mungu katika jina la Yesu, alafu mbingu zikafunguka na Mungu akashusha kikosi kuja kukupigania juu ya watesi wako, juu ya wale ambao wanapigana na wewe. Na nataka nikwambie, mimi na uhakika na Mungu ninayemtumikia. Haleluya. Na nikwambie, nimeshamuona, naelewa ufalme wako unavyofanya kazi. Ninaelewa. Ni sisi tu kumpa nafasi kwamba Mungu tunakupa nafasi. Mungu tunakupa nafasi. Mungu tunakupa ufalme wako upate nafasi. Kuna mahali tumelala, lakini Mungu anatupigania. Kuna mahali tuko tunaingia hatujaona. Biblia inasema hivi, kuna mahali mtaingia mtakula hata vitu vyenye sumu. Akawa anashuhudia mwaka sema walimpa sumu. Lakini hakuna kufa. Watatuwekea mitego hata katika ulimwengu wa mwili tu. Hivi ungekuwa unajua kwamba umetegwa mara ngapi ili uweze kufa, ungekuwa unaelewa. Alafu Mungu kwamba amekuepusha mara ngapi, ungekuwa unaelewa, ungesema Mungu asante. Kila siku ungekuwa unapiga goti na shukuru, hey, Mungu, hey, Mungu asante. Hujajua hata usiku wa leo kwamba kuna watu walikuja walifanya kikao ili wakule nyama, ila hujajua tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ungejua malaika wanapokupigania, ungekuwa una enjoy, unasema ala, kumbe natakiwa nikiamka asubuhi nina tabasamu la kutosha. Unakaa kinyonge kwa sababu hujajua Mungu anapokupigania. Haleluya. Kuna mtu amenielewa hapo jamani? Hapo kidogo leo tumeelewana kwenye kujenga msingi, maana bado tunaanza kujenga msingi. Haleluya. Umeanza kuelewa kuhusiana na ufalme wa Mungu kidogo. Unaanza kuona umuhimu wa kuwa na ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Kwenye maeneo pia ni muhimu. Kuna mahali pengine nikwambie, unaweza usiingie kwenye kikao fulani, lakini kwa sababu kwenye ufalme wa Mungu upo, unaweza ukatuma malaika. Unajua, ndio maana Biblia inasema hivi, Usijiulize ulize hata utakapoenda pale katikati yao kwamba utazungumza kitu gani. Si Biblia inasema? Anasema utakapofika Mungu ndiye atakupa na cha kusema hapo hapo. Maana yake kwenye ufalme wa Mungu wako wasaidizi. Kama vile rais anavyoandaliwa, hata ile unajua cha kusema eh? Anaandaliwa rais. Unapomwona rais pale anaongea, ni speech ambayo imekaa imeandaliwa, ni taarifa ambayo imeandaliwa. Ndivyo ilivyo watu wako, kuna Roho Mtakatifu, kuna watu wengi ambao hata mwenyewe macho yako hajaona, watakaa, wako walinzi hata kwenye mdomo wao watakaokaa kusema. Kuna mahali utaongea, sikiliza, Biblia inasema hivi, kuna mahali utasema hekima ambayo si hekima ya dunia hii. Utaongea kitu wanadamu hawataelewa, ila kesho watakuja kuelewa. Wanasema, ala, alizungumza yule mtu, alizungumza yule mama. Unaelewa ninachosema? Mungu akikuweka ukawe mtu wa ufalme wake, maana yake wewe utaweza kusema hata ajenda za Mungu. Kile Mungu anachokisema unaweza ukakisema kwenye eneo. Unaweza kaa kwenye serikali ya mtaa, unasimama unaongea, wanasema tupate wapi mtu kama huyu? Haleluya! Na Mungu anatafuta, si nimesema mstari wa kwanza ule, anasema hivi, anatafuta mtu mwenye akili duniani, hata mmoja. Mungu atafuti wengi, kwani waambie. Mungu akipata mtu mmoja ambaye anasema Mungu, mimi nimeamua kwamba Mungu, mimi nitakuwa wa ufalme wako, mmoja tu anatosha, mmoja tu anatosha. Na huyo mmoja akiwepo katikati yetu, hata kama ni mdogo kuliko wote, hata kama haombi, yani hata kama ninyi hamuoni kwamba ana nafasi kanisani, sio anakuja na mbele anahubiri, lakini ameamua kusimama na Mungu hivi, ni hatari. Na nielewa anachosema. Biblia inasema hivi, Mungu alimfuata Ibrahim wakati anataka aende kuangamiza Sodoma na Gomora. Mnakumbuka? Akasema hivi, nawezaje kwenda kuharibu ule mji pasipo kwanza kumfuata nani? Mtumishi wangu. Inawezekana Tanzania inatakiwa ipigwe na Mungu, lakini Mungu anasema kabla sijaenda kuipiga hii nchi, kwanza nataka nimfuate huyu mtumishi wangu, nijadiliane naye kwamba hivi niende nikapige, hivi niachilie laana kwenye nchi. Haleluya. Sasa watu wengine hawawezi kuelewa kwamba inawezekana kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini Magharibi linapona kwa sababu yako. Watu hawawezi kuelewa. Inawezekana kanisa hili la Jacaranda linapona kwa sababu yako. Hawezi kuelewa. Kumbe Mungu anapotaka kulitembelea, anapotaka aachilie kitu kwenye hii madhabahu, cha kwanza anapita kwa Jude. Haleluya, Jude. Anasema kwanza nikajadiliane na Jude. Unaona jinsi ufalme ulivyo. Yaani Mungu anakuheshimu kuliko kawaida. Usifanye mchezo. Usifanye mchezo. Kwenye ufalme wake anakuheshimu. Angalia, kuna mauti zingine hata kabla hazijatokea, maana yake Mungu kumbe anaweza akaja akasema na wewe. Akasema, mwanangu, nataka nimchukue huyu mwanao. Ni mpendwa kweli kwako, lakini nataka nimchukue. Sasa wewe ni zamu yako, umesimamaje? Unaweza kumwambia Mungu, subiri subiri kwanza. Hivi unajua hiyo nafasi tunayo. Mwambie Mungu, subiri subiri kwanza. Hebu subiri subiri kwanza, mpe hata miaka 5. Ila wao familia yako inawezekana hawajui kwamba kumbe wewe ndio ulimpa miaka 5 ya nyongeza, ila hawajui. Hawajui. Wangejua wangekuwa wanakuheshimu eti. Haleluya. Haleluya. Kesho tutazungumza zaidi. Amen. Na Mungu atuandae kwa ajili ya kuwa sasa tuanze kwanza na ufalme wa Mungu ingie ndani yetu. Haleluya. Kwa siku ya leo inatosha. Mpigie Yesu makofi. Asante sana Bwana. Na wewe unayetutazama, Mungu akubariki sana. Usikose tena kufuatilia mfululizo huu kwa siku ya kesho. Asante sana. Naomba tuombe. Mungu wetu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako siku ya leo. Mungu, umezungumza na sisi kuhusiana na ufalme wako. Baba, tunataka tukujue. Mungu, tunataka tukufahamu zaidi. Ninaomba Mungu tusaidie, macho yetu ya ndani yafunguliwe, tufahamu kuhusiana na ufalme wako. Masikio yetu ya ndani, Roho Mtakatifu yasikie, yafunguliwe kuelewa kuhusiana na ufalme wako. Ni namna gani Mungu unaoperate, ni namna gani Mungu unafanya kwa ajili yetu. Umetuandalia Mungu, unasema mfumo ambao Mungu utatusaidia kwenye maisha yetu.
Roho Mtakatifu, tupe macho tuone, tujue Mungu kwamba Mungu unatakiwa uwepo katikati ya maisha yetu. Tusiwe kama yule mpumbavu ambaye unasema ulichungulia uone duniani kama kuna mwenye akili ambaye Mungu anakutafuta. Roho Mtakatifu, tusiwe wapumbavu, tusiwe wapumbavu kwenye kazi zetu, kwenye maisha yetu, kwenye huduma, kwenye familia. Mungu tusaidie tujue kwamba Mungu tunatakiwa tukutafute, tusaidie tujue, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa ajili ya Mungu uliye hai, utusaidie na kesho. Amen. Asante Yesu.